Party leader ni James Aggrey Bob Orengo. Vijana oye! Orengo oye! Orengo amefika. Wanaweza
Raila kanyochionge ndamo bosime.
tosha. Tamu ni ngapi? Na shapi?
Gimomiyo ahero Wuod Amolo Odinga, awero sirikal maniriek.
Kila kitu ni ngapi? Ah, karibuni, karibuni, karibuni.
Gimomiyo awero min Ruth Gadhiambo, awero sirikal manigalagala.
Songa pale.
Ai,
Vijana oye! Vijana oye! Mombasa ria! Mombasa oye! Wapi watu ya Wanta hapa nione mkono wenu kweli? Ningeomba tusonge mbele kidogo tufikie wale watu pale mbele kidogo. Driver, songa mbele kidogo tufikie wale watu wetu. Wasuduru mbele donge. Haya dere, songa mbele kidogo kidogo. Party leader. Bed pin. Ngoja ngoja dere. Tuko sawa? Twende twende dere. Pole pole. Haya hapo sawa. Hapa sawa. Hapa sawa. Driver hapo sawa. Vijana oye! Vijana oye! Mimi naitwa Brian Weke. Ukisikia Radio Jambo, mimi ndio mtetezi wa wanyonge. Wapi makofi tafadhali? Dere, dere tulia. Hapo sawa. Hapo sawa. Ah, Ginober. Ah, wameshakuja. Tusonge mbele. Haya, pole pole dere, pole pole dere. Naomba tusonge hapa mbele. Ah, wamelia, wamelia. Tunalinda mwananchi, ndio maana tuko hapa. Nikisema linda mwananchi, umesema linda Kenya. Linda mwananchi. Linda mwananchi. Haya, tusonge mbele kidogo kidogo tu. Ni hapa mbele tu jamaa. Karibuni, karibuni, karibuni. DJ weka ngoma, weka ngoma ile ya Raila.
jomoko penja wer Raila ni.
Yeah.
Jomoko penja wer, jomoko penja wer Raila ni.
Hapo sawa, hapo ndio Central DJ. Hapa sawa sasa. Haya, tosha tosha wewe. Haya, vijana oye! Vijana oye! Ah, hapa ndio Central. Ah. Omena jogi ok dhi luwo.
Wangu nyalego kamanang'o. Baba kanyochionge.
Vijana oye! Tunaenda kwa bunge, si ndio? Twende bunge, hatuendi? Twende bunge, bunge iko pale mbele tafadhali. Party leader ni mmoja, party leader ni nani? Orengo anaweza wezi? Anatosha atoshi? Linda Mwananchi. Twende bunge. Twende bunge, bunge. Bunge iko pale mbele. Asanteni, asanteni wanajua kali kwa kufika. Huyu ndio party leader. Huyu anunuliki. Orengo anatosha atoshi? Anaweza wezi? Wataweza kweli? Wataweza kweli?
Orengo baba.
Hata wakiungana.
Orengo party leader. Orengo, Orengo baba. Orengo party leader.
Party leader. Tutingize one time, one time, one time, one time, one time, one time, one time.
Orengo Kingpin. Kanairo, Mombasa, Kisumu, Nyeri. Orengo baba. Nakuru, Busia, Elgi, Touch. Orengo party leader. Ati Orengo na noma. Baba analeta wisdom kwa kila kona. Orengo, Orengo baba.
Asanteni kwa kuja kwa wingi.
Orengo party leader. Orengo Kingpin. Kanairo, Mombasa, Kisumu, Nyeri. Orengo baba. Nakuru, Busia, Elgi, Touch. Orengo party leader. Turkana, Siaya, Isiolo, Bomet. Orengo.
Big Y on this.
Orengo, Orengo, Orengo. One term, one term, one term.
Orengo, Orengo, Baba. Kenyan pride tuna shout loud, holla.
Tunasema term ni ngapi? Term ni moja, shot pia ni moja.
Orengo, Orengo, Kingpin party leader analeta win-win.
One term, one term.
Orengo, Orengo, party leader.
One.
Kenya tuna furaha.
Unasalimiwa party leader kule, vijana wanafurahi sana. Wanakusalimia party leader.
Orengo Baba.
Hapo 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 hapo.
Orengo party leader. Orengo Kingpin.
Hapa hapa hapa. Hapa sasa tumefika.
Mombasa, Kisumu, Nyeri, Orengo.
Tumefika.
Nakuru, Busia, Elgi. Orengo party.
Ai. Alege maendeleo maruoth lamolo wunyalego chung' piny.
One term, one term.
Hatuwezi kuwa na mbao mbao kila pahali.
Raila ine telo.
One term.
Ati ukienda pande hii mbao, ukienda pande hii mbao, ukienda pande hii, ukienda pande hii, haiwezekani.
Term ni ngapi? One term. Term ni ngapi? Term ni ngapi?
Ai. Anamolo were wendi wunyalego. Raila ema luongo piny.
Haya, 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 haya. DJ, DJ, DJ. Kula ngoma. Party leader kula ngoma. Tukule ngoma na party leader, kula ngoma. DJ.
Ai. Alege maendeleo maruoth lamolo wunyalego chung' piny.
Hatuwezi kuwa na mbao mbao kila pahali.
Raila ine telo.
Ati ukienda pande hii mbao, ukienda pande hii mbao, ukienda pande hii, ukienda pande hii, haiwezekani.
Wapi kidole ya one term, one term, one term, one term, one term, one term. One term, one term, one term.
Anamolo were wendi wunyalego. Raila ema luongo piny mangima.
Haya, DJ, DJ, DJ. DJ. DJ, DJ. Kwanza kabisa jua kali oe! Vijana oe! Tumefika tujafika? Orengo anaweza wezi? Orengo ametosha nchi. Wataweza kweli? Wataweza kweli? Hata wakiungana matusi kututukana. Orengo baba lao, Ajimi baba lao. Sawa, mimi nitakuwa mchache wa maneno. Mimi naitwa Tobias Samba, nimekuwa mjumbe wa Chuda, nimeserve na saizi nataka kuvai Mvita, ndio maana nimevaa Mvita. Na mimi leo nimewaletea Job Agre Bob nani? Igwe. Haya, kuna sawa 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 vijana, tangu tuanze kuna kiongozi kama Orengo ashaifika hapa. Sasa party leader, niko na one word. Hao watu wa jua kali vile unaona hapa, hii barabara, hizi barabara zao kukinyesha hapa hakupitiki, hakupitiki, kunapitika. Abdul Somad ameserve 10 years hajatengeneza kabro hapa. Machele amefanya tangu anze hajatengeneza kabro hapa. Mimi tukishirikiana na Orengo party leader wetu, kitu ya kwanza nitafanya kabla kama Machele atafanya, nitawatengenezea nini? Kabro. Sawa sawa. Sawa sawa. Civilizer natosha toshi. Asanteni sana, karibu party leader. Na mimi naomba ikifika 2027 tunasema Ruto nyumbani. Ruto wapi? Nikisema Ruto unasema one time Ruto. Alafu shot pia tunapiga moja. Shot ni ngapi? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Civilizer, karibu.
Haya, wapi jeshi Orengo, jeshi Orengo, jeshi Orengo, jeshi Orengo, jeshi Orengo? Sijaona. Jua kali hoi. Jua kali ria. Jua kali tibim. Jua kali tialala. Walisema tuwezi ingia jua kali. Hapa ni wapi? Walisema tuwezi ingia jua kali. Hapa ni wapi? Na mnajua party leader wenu ni nani? Mnajua party leader ni nani? Mnajua party leader ni nani? Kama unajua we ni jeshi ya Orengo, nipe ngumi moja, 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 nipe ngumi moja. Orengo eh? Orengo ah. Wangapi wanasema tunapeleka Kasongo nyumbani? Wangapi wanasema watachukua kura, wako kadi, watapigia Linda Wananchi? Kama unakubali we ni jeshi ya One Term na jeshi ya Orengo, nipe ngumi moja juu. Nataka niwapishe kidogo leo, sawa? Nataka mrudie baada yangu, sawa?
Sema mimi kama jeshi ya jua kali na hapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu, nitamfuata Orengo, nitamsikiza Orengo mpaka tupeleke mahali nataka. Mungu tusaidie. Harambee! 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 Asanteni. Sio mimi ndo jeshi. Sio mimi ndo jeshi. Si unajua jeshi amerudi? Si mnajua jeshi amerudi? Jeshi akisema left, jeshi akisema left, akisema right. Nimesema Orengo nione mtu akipinga hapa tutamnyorosha hapa. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Analongilela Karama. Mimi nimeolewa Migori huko na mimi ni mtoto wa Mombasa, na tunasema safari ni one term. Mutapatia mama, mtapatia. Si mnajua mama ako na huruma jamani. Hata mkitukasirisha huko bado si tunawapatia chakula jamani. Ha? Tukishikana na Mheshimiwa Samba tutabadilisha majengo Mwembe Tayari. One term.
Harambee! Sijasikia. Harambee! Linda nchi, linda mwananchi, linda mwananchi, linda Kenya. Ndugu zangu wa jua kali, mafundi wetu wazuri, mimi mara nyingi huleta gari yangu hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa James Orengo amekuja hapa, tumemwambia aje hapa kama watu wa Mombasa, kwa sababu tunajua watu wa jua kali ndio watu wa kwanza kuboresha uchumi wa Kenya. Lakini la ajabu ni hili ndugu zangu, huwezi fanya kazi kama huna afya. Leo sisi tulipiga kura kwa chagua serikali hiyo, lakini zawadi yao ni kuchukua Ebola kutoka Kongo kuleta Kenya. Ni sawa hiyo? Nauliza, ni sawa? Watu huenda nje wakafanya kazi wakaleta pesa Kenya, lakini leo shukurani ya serikali ya UDA ni kuchukua Ebola kutoka Kongo na kuleta Kenya. Hata Amerika yenyewe ilisema kama ni Mwamerika na una Ebola usikanyage Marekani. Ufaransa ikasema hivyo hivyo, na dunia yote ya wazungu ikasema kama wewe ni mzungu lakini umekuja Kongo na Ebola usirudi Ulaya. Inakuwaje huyu ambaye hata malaria imetushinda kutibu analeta Ebola Kenya? Anafaa hafai? Anafaa hafai? One term, one term. Ndio tunasema kama watu wa Mombasa, tunataka watu wa jua kali mujiunge na Linda Wananchi ili mwaka ujao inshallah tuweze kuunda serikali na kupeleka UDA na rais wake na vibaraka wake wa pwani nyumbani. Harambee! Harambee! Shukran.
Haya, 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 majirani zangu na ndugu zangu, mutaongea, mutaongea, mutanipa kijana wenu mmoja ataongea. Lakini sasa mimi nimekuwa nasimama hapa nyuma naangalia sura nyingine ambazo nazijua huko, naona nyinyi munasikiza maneno, nataka munisikize haya maneno yangu. Harambee! Bado sijasikia jamaa huko mna njaa, hamkula lanchi ama ni nini? Harambee! Linda Mwananchi! Wewe Ken, mbona usemi kitu na kuona unafunga mlango miko? Wewe Ken, mbona unafunga mina? Mimi nataka uinue wewe. Nasema harambee!
Vijana wangu wa jua kali, si mnajua mimi ni jirani yenu? Si mnajua miaka 20 nilikuwa hapa? Wengi wenu kutoka kwetu Mtongwe. Wangapi hapa wanatoka Likoni? Wangapi hapa wanatoka Kisauni? Si mnajua huko ndio nyumbani? Sasa siku mzima hapa unashinda shilingi 500 yenyewe ni shida, sio? Kazi yenyewe imepotea, maisha yenyewe imekuwa ngumu. Alafu kuna mtu anasema nyinyi lazima pia mulipe tax. Unalipa tax kwa unga, unalipa tax kwa maziwa, unalipa tax kwa mafuta. Halafu wale ambao wanawaletea nyinyi magari hapa wanaongezewa mafuta. Matatu zote gereji yao ni hapa. Wenye magari ambao wajasiriamali wanaletea magari hapa. Nyinyi kazi mtapata wapi? Kazi mtapata wapi? Huyo mtu ana huruma na nyinyi kweli? Halafu mujue kitu kimoja, nyinyi vijana na watu wa Mombasa na Kenya kwa jumla, mumekuwa munauziwa uoga. Nisikie manikini, munauziwa nini? Mimi sitaki kusema uongo. Nyinyi munauziwa uoga. Munasema huyu jamani one term, lakini ati ataiba. Na wauliza, 2002 kulikuwa na president anaitwa nani? Na James Aggrey Bob Orengo na Baba Raila Odinga na timu yao walimtoa Moi, hawakumtoa Moi? Walimtoa Moi, hawakumtoa Moi? Sasa wewe unafikiria mtu ambaye anaenda kushinda race atajipiga kifua? Atawauzia uoga? Sasa nyinyi ni watu wa kuuziwa uoga. Mimi sioni sura za kuuziwa uoga hapa. Mnauziwa uoga. Huyu mtu mtamtoa hamumtoi? Munasema kubona kwa kinyonge, mutamtoa hamumtoi? Mutafagia hawa watu hamufagii? Mimi nataka kuona mkono. Kama wewe si muoga, kama wewe si ofisi, kama wewe unaamini tutamtoa, nataka kuona mkono wako. Ongeza tunafagia. Onesha mkono huko nyuma. Mudafagia mfagii? Fagia. Fagia. Asante sana. Sasa nitamwita ndugu yangu kutoka Nairobi, Brian Weke, aongee kidogo sana.
Vijana oye! Vijana oye! Aya, karibu kijana, kuja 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 kuja. Hapo tu hapo.
Harambee! Sema one term. Wewe Ruto. Sema one term vijana bana, msiniangushe bana, one term. One term. Wewe Ruto. Wewe muongo. Wewe ambaye unapandisha ushuru. Mbona mnaogopa na Orengo ndo alianza 7-7? Jana kulikuwa tarehe ngapi? Jana kulikuwa tarehe ngapi? 7-7, sio? Sio. Vijana tumeamua ni one term, au sio? Na chungwa tunampatia nani? Chungwa ni ya nani? Harambee! Harambee! Mombasa tunasemaje? Mambo ya ushuru, nani ameongeza? Anafaa rudi Sugoi asirudi? Vijana mwatakaje? Ni one term si one term? Nionyesheni kwa vidole basi, one term, one term, one term, one term, one term. One term, one term. Haya, nashukuru, lakini kwa niaba ya vijana hapa, vijana hawana nguvu bana, tuwasikia njaa. Tunaomba tuachiwe kitu ili tuweze kusema one term. Ama vipi? Mnakubaliana na mimi? Asanti bana, acha basi.
Haya, sasa tumkaribishe, wacha sasa tumkaribishe Brian Weke kutoka Nairobi.
Vijana oye! Mnataka kakitu? Vijana mnataka kakitu? Harambee! Harambee! Unajua lazima tuambiane ukweli. Sisi vijana tumeteseka kwa hii serikali. Walisema ni bottom up. Mko bottom ama mko up? Ni kama mmejanyia mtaki kitu. Mko sawa. Mko bottom ama mko up? Mko bottom ama mko up? Haya, juzi kijana wetu wa hapa Coast anaitwa Fikirini alililia Raila akampatia kazi, alimpea kumpatia. Akaita kijana Mjaluo anaitwa Cecil Ouma, akamwambia mobilize vijana, akamobilize.
Akaleta vijana 60. Akapatiwa 10,000 apeleke vijana 60. Vijana wakapigiwa kila mmoja 160. Wakamwambia hapana, hiyo haiwezi. Wakamwambia rudisha hiyo pesa kwa PS. Alirudisha hakurudisha? Venye aliregesha walifanya nini? Wakampiga risasi, wakamuua. Wanatuua hatuui. Hivyo ndio mnataka Kenya iendelee? Kenya iendelee hivyo? Harambee! Harambee! Alafu hawa mandugu wetu, unajua chungwa saa hii kuna ile chungwa ingine na hii yetu yetu Linda Mwananchi. Ile ingine party leader wao ile alinda tumbo. Ati amesema jana William Ruto aendelee kukua dikteta. Mliona kweli? Raila Odinga alipigania haki za vijana. Raila akapigania haki za kidemokrasia, akapigania haki za governance katika nchi yetu, akapigia haki za human rights. Wanasema saa hii msiongeleshwe, ati saa hii watumie mabavu, ati saa hii watu vijana wawachwe njaa. Harambee! Harambee! Sisi Linda Mwananchi, party leader wetu ni Senior Counsel James Aggrey Bob Orengo. Wapi makofi tafadhali? Haya, mkono hapa. Hey, kama ni wa baba mkono hapa. Hey, baba. DJ, DJ, DJ. Juzi mmeona majenzi wakishikwa. Wakili wao alikuwa nani? Jenzi wakishikwa, wakili wao alikuwa nani? Na nani? Mimi nataka kukuomba Mheshimiwa James Aggrey Orengo, party leader wetu. Nataka ukae chini na Edwin Sifuna. Ukae chini na Gachagua. Ukae chini na Matiang'i. Ukae chini na Eugene Wamalwa. Ukae chini na opposition yote. Au huyu William Ruto aende nyumbani saa 12. Wapi one time, one time, one time, one time. Sasa naomba kwa unyenyekevu sana, Jodala wabe untieka. Jodala untie. Waluya Mirembe. Wakikuyu wale wako hapa Moriega. Jodala ngweyo makoro ngeni wadwa kelo kidala wa baba. Kuwinjo kama kelo no pamna uru jodala wa. Waluya oye! Wajaluo oye! Wasapere oye! Wakisiria. Wagiriama haya. Ai, kumbe pia muko. Wapi nduru ya party leader baba?
Ai. Aliji maendeleo wadwa thum na moro munyalego
Hatuwezi kuwa na mbao mbao kila pahali.
Raila ine telo.
Atogela pande hii mbao, gela pande hii.
Haya, Mombasa oye! Sijasikia bado. Mombasa oye! Mombasa oye! Mimi nina machache sana, lakini ni bahati kubwa nimepata leo kufika hapa, na mimi nasema hivi, mnanisikia? Hapa ni wapi bana? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika Jua Kali ama tujafika? Tumefika Jua Kali ama hatujafika? Kabla sijasema chochote, salamu nyingi kutoka kwa Edwin Sifuna. Wangapi wamepokea salamu? Salamu nyingi kutoka kwa Babu Owino. Wangapi wamepokea? Salamu nyingi kutoka Godfrey Osotsi. Salamu nyingi kutoka Caroli Omondi na salamu kutoka kwa Senator Onyonka na wale wengine ambao tuko pamoja. Mimi nasema hivi, Linda Wananchi ni vuguvugu ambapo kwamba hatutaki ukabila hata kidogo. Ndio umeona nimeanza hapa Mombasa kuonyesha kwamba Linda Mwananchi si vuguvugu ya kikabila ama kuleta ubaguzi yote katika Kenya.
Mombasa oye! Jambo la pili, mimi kutoka wakati nilikuwa kwa shule university nimeteseka, lakini sijauziwa uoga hata kidogo. Hata ukiniingiza katika cell, katika police station, niingie kwa police station, najua haki zangu. Hata kama mabusu najua haki zangu. Kwa hivyo mimi naomba msiuzie uoga, na wakati huu nyinyi ndio mtalinda kura. Kuna nchi ambayo inaitwa Nepal ambao vijana walijitokeza nje, kama yule rais alikuwa pale Nepal amejaribu kuiba kura, wakaingia katika State House wakamfurusha, akatoroka mpaka nchi nyingine. Sasa hapa Kasongo, na niwajulishe watu wa Mombasa, Kasongo hana kura popote katika Kenya. Mimi nimeingia hapa Mombasa wakati tulikuwa na rally ile kubwa sana Mombasa Tononoka, na nikapata Mombasa kweli ni one. Popote nimeenda Mombasa kutoka juzi ni one term, na ukienda Nairobi, Nairobi ni one. Ukienda Western Kakamega ni one. Ukienda Kisii ni one. Hata Kisumu mliona ile rally, mother of all rallies, Kisumu ni one. Na ukienda kule Northeastern uende Garissa ni one, na uende Mrima, Mrima ni one. Sasa na Ukambani pia ni one. Sasa Ruto hana kura, akipata kura itakuwa ni ukura ya uwizi. Kuna wengine wanasema kwamba ni lazima wawe katika serikali broad base. Broad base serikali ya kuwa watu, hiyo serikali unataka kuingia ndani. Serikali inaweza kukula, inaweza kukuua kama Mboya. Mboya alikuwa kwa serikali, akauliwa akiwa ndani ya serikali. Hii serikali imeleta uteka nyara na kuua watu kiholela, kupiga watu risasi. Dawa yake ni kurudisha Ruto mpaka Sugoi. Wangapi wamekubali tumpeleke Sugoi?
Spider one term, one term. Kericho one term, one term. Busia one term.
Kulikuwa rais mwingine Misri. Hakuna Mwarabu alikuwa na nguvu na mamlaka ambaye amekuwa rais kama Nasser, Gamal Nasser. Nasser alikuwa anasherekewa na Waarabu kule Egypt, lakini aliongeza kodi kwa mkate na shilingi 1 tu, na watu wakasema haiwezekani, akaenda nyumbani. Hapa Kenya kuna uoga mkubwa sana, kodi zinapanda na tunakaa tu. Huyu jamaa analeta kitu inaitwa SHA na haifanyi kazi katika hospitali. Inafanya kazi Mombasa ama inafanya? Wale wafanyikazi wa serikali yule ambao ana pay slip, hiyo mshahara yako, kodi, pay as you earn, sijui affordable housing levy, kila kitu anaongeza, inaenda juu. Na ninyi pia ambao wanafanya wafanyikazi, na hii kazi yenu ni ngumu sana. Hii kazi yenu ni ngumu. Ukianza asubuhi, ukifika nyumbani jioni, hata kujenga taifa najua ni kazi ngumu sana. Hapa ni kazi rahisi. Bei za spare parts zinaenda juu, na wale pia ambao ni wateja wenu wanapata matatizo kwa sababu wao wateja wenu hawana hela, wapati hela ya kutosha kulipa yale services ambao mnawapatia. Kwa hivyo Ruto lazima aende, lazima aende wapi? Kama Moi tulimpeleka nyumbani, Ruto atatushinda? Na mimi Orengo kama naweza kwenda kotini ni iamue ya kwamba huyu rais hakuchaguliwa kwa njia inayofaa, akaenda nyumbani, kuna kitu gani tunaweza kuogopa sisi? Mimi kutoka zamani, chochote kitu uwanjani, Iwe ni Sabasaba, iwe ni maandamano ile ya Gen Z. Hata hapa ikiwa kuna furugu, polisi wakija hapa, kama mtu mmoja ameshikwa, mniite mimi. Mimi ndio dawa ya hawa watu. Hata hawa kina Joho walishikwa hapa, mimi ndio mtoa kwa jela. Mishikombo, hakuna mtu sijasaidia. Lakini mimi naona nyinyi ndio mtakomboa nchi yetu. Na kwa sasa mimi ndio party leader. Party leader. Party leader. Wangapi wameunga mkono Orengo ndiye amekuwa party leader?
Orengo baba.
Na vile Weke amesema tuketi pamoja tuongee. Tunataka tuongee. Wakati ambao Kibaki alichaguliwa watu walikaa chini wakaongea. Lakini Kenya haistahili kiongozi sasa. Kenya inastahili mkombozi. Kuna tofauti ya kiongozi na mkombozi. Lakini mkombozi anaweza kuwa kiongozi. Mimi nasema hivyo kwa sababu huyu Ruto, wakati Raila na wengine na sisi sote tunaenda Kenya nzima tuwe na katiba mpya, akapinga hiyo katiba, akasema hii katiba haifai. Nilishangaa yeye ndiye amechukua Biblia anasema mimi Ruto, na anashika ile katiba ambayo alikataa. Pumbavu ama si pumbavu? Hiyo si matusi. Mimi nasema huyo kwa sababu alipinga. Kama alisema katiba ni sawa, siwezi kumwita mpumbavu. Lakini Nyerere alisema kuna tofauti kati ya mjinga na mpumbavu. Mjinga hata umsomeshe namna gani hawezi kupata jua. Mjinga atapata kuelewa, lakini pumbavu hawezi. Hawezi. Sasa nasema pumbavu katika hii katiba. Ruto anakeuka hii katiba kila siku, kuua watu, kuteka nyara, kulipa pesa, mwizi number 1. Na ardhi, amepokonya watu ardhi kutoka kule Eldoret akaingia Narok, Nairobi, Mombasa, mpaka Taita Taveta, mpaka Lamu. Mtu mmoja anaweza kuwa na ardhi karibu square miles 200, mtu mmoja. Si hata square, si acres, si hectares. Unajua ardhi ya Ruto husemi ni ekari 100 ama 2000 ama hekta ngapi, zake ni square miles. Unataka chopa ndiye anatembea nao kuona ardhi kutoka kule Sugoi mpaka Mtito Andei mpaka Taita Taveta mpaka Lamu mpaka Kwale. Sasa tunasema ni nini? One. Tunasema nini? Lakini shamba ya uwizi mtu amegrab, lazima mwisho tutairudisha, hata ichukue miaka ngapi. Katiba hii inafanya kazi, lazima tutarejesha shamba na ardhi kwa raia. Na hapa Mombasa pia ajira, kupata ajira, mnaona factories ziko, kuna port, kuna investments, kuna watalii, like blue economy, lakini kazi hamna. Kazi hamna. Maskini ya Mungu, nyinyi mmetoka nje kivyenu kujitafutia ajira. Lakini kama alikuwa mtu kweli anasema anatupeleka kule Singapore, Singapore hawezi. Singapore huwezi kwenda Singapore kama stima haifanyi kazi, maji hakuna. Nasikia hapa Mombasa maji ni tabu pia. Kuna maji ama hauna maji? Sasa naomba nyinyi, unajua wakati ambao tulianza ile chama ilikuwa inaitwa Ford, wenzetu ambao walikuwa kwa bunge walikataa kuingia katika Ford. Hiyo Ford ikawa Ford Kenya na Ford Asili.
Wale walibaki kule katika KANU, chama cha baba na mama, walitolewa wote kwa kura, ndio sisi tukaingia, vijana ambao hatuwa na pesa. Mimi wakati nimeenda kwa kura sikuwa na bibi, sikuwa na gari, sikuwa na nyumba, lakini wananchi wanasema huyo tosha. Ndio mimi leo pia naomba huyu dada yangu huyu Leila, huyu mrembo huyu ni shemeji wangu, bwana yake anatoka Migori. Jokanyana utegno amose uno sawe uru ma yuoru nyako mi kura. Msiwache kumwacha shemeji bila kura. Na unaona vile yeye ni mrembo kabisa. Nitarudi hapa Majengo na Laila Lone ameingia. Na Samba pia mnamjua Samba. Samba yuko wapi? Samba yuko wapi? Nafikiri ameenda kule mbele, nataka apate kiti hapa Mvita. Mimi Orengo, mimi nimekubali yoyote ambao tumekubali, tukikaa chini tunaweza kuchukua mtu mmoja tumweke pale mbele, tupeleke Ruto nyumbani. Lakini kuwa rais haitoshi. Hata Idi Amin alikuwa rais, hata Bokassa alikuwa rais, hata Suluhu sasa ni rais na yale maovu anafanya. Kwa hivyo tafuteni mkombozi, mtafuteni mkombozi, tafuteni mkombozi. Mombasa wangapi wamekubali tutafute mkombozi?
Orengo party leader. Orengo Kingpin. Kanairo, Mombasa, Kisumu, Nyeri, Orengo Baba.
Kwa hivyo hapa Mombasa mwenyekiti wa Linda Mwananchi ni Mwidau hapa. Mimi kwa bunge na babake. Najua ataendesha chama chetu cha Linda Mwananchi. Na nataka nyinyi muingie ndani ya Linda Mwananchi. Sisi katika Linda Mwananchi tuko mawakili wengi. Mawakili, Babu Owino ni wakili, Sifuna ni wakili, kuna wakili wengi, Karoli ni wakili. Sasa msisumbuke roho ya kwamba tunaweza kukosa chombo cha kuweka nao sponsorship ya watu kuingia kwa bunge na county assembly. Hii vuguvugu ya Linda Mwananchi ndiyo itakuwa chama kali Kenya nzima ambayo inaongozwa na James Aggrey Bob Orengo. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Nao sasa ninataka Kasongo aone hapa Mombasa. Wangapi wanasema Kasongo nyumbani, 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 nyumbani? Kasongo nyumbani, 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 nyumbani.
One term, Taveta one term, Kirinyaga one term, Kilifi one term, Mombasa one term, Homa Bay one term, Kakamega one term, Busia one term, Kisumu one term, Kajiado one term.
Na saa ile tumeanza mambo ya kampeni, miezi 2-3 tutaanza kuja hapa na sera, kuuza sera. Linda Mwananchi ikichukua usukani tutafanya hii na ile. Lakini huyu Kasongo walikuwa na maktaba na Raila. Raila asema usiue watu, ameendelea kuua watu. Raila alisema watu wapate ajira, hakuna ajira. Raila akasema gharama ya maisha iko juu, gharama ya maisha iko juu. Raila akasema wacheni uwizi katika serikali na kuonyesha wananchi mna mamilioni. Siku hizi wanaenda kwa Harambee Empowerment na mtu mmoja anatoa ya milioni 20, milioni 10. Hizo pesa wanatoa wapi? Hiyo ni pesa zetu.
Na ukienda huko lazima uulize hizo pesa, mpate pesa zenu, kwa sababu hii ni pesa ya uwizi. Mombasa oye! Mombasa oye! Ruto nyumbani, Ruto wapi? Ruto wapi? Asanteni sana, asanteni sana.